Mlango wa 11, kitabu ya mlango wa 11 mstari wa 24, Bible inasema namna hii: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha. Nimeokoka, nampenda Bwana. Nikiwa katika sare hizi za kikazi ni kwamba nimeokoka. Nisikize kwa haraka kwa sababu kuna baraka zinakuja. Bible mahali ambapo tumesoma ni habari za Musa. Bible inasema Musa akazaliwa, Musa akaishi miaka, Musa asili yake si ya Misri, lakini Bible inasema alipozaliwa Musa, Musa alitembezwa mahali. Bible inasema alipokuwa miezi mitatu, Bible inasema kwamba mamake kukawa na amri ambayo inaamrisha kwamba kila mwanamume, kila mtoto mwanamume akapate kuuawa. Lakini Bible inasema mamake akamuona mtoto huyu ni mzuri, akaona mtoto huyu hafai hata kidogo, mtoto huyu kuuawa. Bible inasema mtoto huyo Musa akafichwa kwenye mto. Miaka ikapita, mtoto wa Farao, Bible inasema akaja akaona chombo kinaelea kwenye maji, akasema watumishi wake waende wakakipokee. Baada ya muda kadhaa, Bible inasema kwamba huyo mtoto akaenda akaishi miaka miaka katika hekalu, akakula akakunywa katika mahali, katika hekalu la kifalme, akikula vinono vya kifalme, akikunywa vinono vya kifalme, akiishi na kufanya urafiki na watoto wa kifalme. Lakini Bible inasema siku moja baada mahali ambapo tumesoma, Musa baada ya kukaa miaka akaangalia akajua asili yake yeye ni kweli ako katika nyumba ya kifalme, anakula mazuri ya kifalme, anakunywa mazuri ya kifalme, anaishi mahali pa kifalme, analala mahali pa kifalme, anatembea kifalme, anakuwa na mabeshe wa kifalme. Lakini Bible inasema wakati Musa alipokuwa mtu mzima, ambia mwenzako Musa alipokuwa mtu mzima. Ongea na mtu ambaye anakusikia, mwambie Musa akawa mtu mzima. Haleluya! Bible inaniambia Musa alipokuwa mtu mzima, baada alipo mahali hapa alikuwa na miaka 40, lakini Bible inasema Musa alipokuwa mtu mzima akaona si vyema, manake ni kweli ninakula kinono, ni kweli ninatembea kinono, ni kweli ninatembea kinono, lakini mahali hapa si kwetu, mahali hapa si asili yangu, mahali hapa si mahali pa kukaa, mahali hapa ni kweli ninakula kifalme, ninakunywa kifalme, nikitaka sambusa ninapewa, nikitaka mayai ninapewa, nikitaka pizza ninapewa, nikitaka munguka ninapewa, nikitaka wanawake ninaletewa. Lakini Musa, Bible inaniambia alipokuwa mtu mzima akaona si vyema nikae mahali hapa, nikaishi mahali hapa, nikatembee mahali hapa, kwa sababu ni kweli ninakula vizuri, lakini asili ndani ya moyo wangu ninajua hapa si kwetu. Ndani yake akashuhudiwa, ni kweli ninaenda shuleni, ni kweli nimesoma, lakini ndani yangu ninajua hapa si kwetu, hapa si mahali kwa kwetu. Ndani yake Bible inasema kwamba Musa akaangalia, akautazama, akawa na mtazamo wa ndani, akajua ni kweli ninatembea, ni kweli nimeenda shuleni, lakini hapa si kwetu. Mwambie mwenzako hapa si kwenu. Ambia mwenzako hapa si kwenu. Salgaa si kwenu. Leo nimekuja kukwambia kwenu ni wapi. Leo nimekuja kukutangazia kwenu ni wapi. Leo nimekuja kukufahamisha kwenu ni wapi. Salgaa si kwenu. Nimekuja kukuambia hatua za utu uzima. Wakati mwingi tunafikiria kwamba mtu mzima ni mtu ambaye amemea ndevu, ni mtu ambaye ako na matiti, ni mtu ambaye ako na miaka 18, ni mtu ambaye ako na kitambulisho. Lakini wacha nikwambie, hatua za utu uzima ni kuchukua hatua za kiutu uzima. Unaweza kumea ndevu ndio, lakini Bado kuna utoto. Unaweza kuwa na matiti ndio, lakini bado kuna utoto. Unaweza kuwa ni kweli una watoto, lakini bado una utoto. Mwambie mwenzako acha utoto. Leo ni hatua ya utu uzima. Haleluya. Haleluya. Bible nisikie, ninataka kukwambia hivi, kuna hatua za utu uzima ambayo mwanadamu akichukua maisha yake yanabadilika. Kuna hatua za utu uzima, kuna njia za utu uzima, kuna kufikiria kiutu uzima, kuna hatua za kiutu uzima. Bible inasema huyo jamani kweli alikuwa anaishi mahali pa kizuri, mahali pazuri, anakula vizuri, anaoa vizuri, lakini akajua ni kweli ninakula ndio, ni kweli ninaishi ndio, ni kweli ninalala 6 by 6, ni kweli ninatembea kwa madaa, ni kweli ninatikisa, lakini hapa si kwetu, lazima nichukue hatua za utu uzima. Haleluya! Kuna hatua za utu uzima, kuna njia za watu wazima. Ukisikia Mombasa watu wakikwambia acha utoto, ni kwa sababu anakuona una ndevu ndio, lakini una utoto ndani yako. Musa, Bible inasema kwa imani, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akaona sitaendelea kula maperengenye, kula mapochopocho, kula mazigara na kila mimi na kila miraa na munguka na ukahaba. Leo lazima nichukue hatua za utu uzima. Bible inasema akasema ni afadhali nikachekwe na wanaochekwa, afadhali nikachekwe na Waebrania, lakini nichukue hatua uzima. Bible inasema hata hakujali, alijua mfalme wa Misri atakasirika, lakini akasema afadhali akasirike, lakini hatua za utu uzima lazima nizichukue. Mwambie mwenzako, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Bible inaniambia huyo jamaa akachukua hatua za utu uzima, akakataa, akaondokea mapochopocho, akaendea munguka, akaondokea munguka, akaondokea wanawake. Wewe unajua huyu jamaa alikuwa kwenye kifalme. Huyo jamaa alikuwa anaishi katika nyumba huko Misri. Kama ni wanawake, si wale ambao wako Salgaa, ni wanawake waliojipodoa, ni wanawake lipstick inaonekana, ni wanawake kama ni cutex, kama ni manicure na pedicure, basi wamezikonga ndio. Yani wajamaa wakianza kutembea, wanawake ambao wakitembea hawabahatishi, inatikisika yenyewe, inatembea yenyewe, si kama yako ya kujilazimisha na kuonekana kama uko nayo, si ya kujilazimisha. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, alikuwa analetewa watu ambao wana miraa, wako na lipstick, sio kula mabuyu na kuonyesha watu wa watu na kukunjia watu jicho. Ni wanawake walio wadhaifu bwana, ni wanawake ambao walikuwa wadhifu, wanawake ambao walikuwa wamejipamba. Vijana wa siku hizi wanasema luku safi. Halo, sio wanawake ambao ni vipara, ni wanawake nywele ni hapa. Lakini Musa akajua kutembea na wanawake kama hawa, kula miraa na kula mituraa, kuiba na wizi na aina yoyote hainifai, lazima nichukue hatua za utu uzima. Akaondoka akachukua hatua. Bible inaniambia akachukua hatua ya utu uzima, akatoka mahali pale akachukua hatua ya utu uzima. Ni kweli Farao atakasirika, akasema atakasirika namna gani? Lazima nichukue hatua za utu uzima. Ni heri nishutumiwe na wale ambao wameokoka, ni heri nishutumiwe na Wayahudi wenzangu, ni heri nishutumiwe na wale ambao wanasema wameokoka, lakini nikae katika hatua za utu uzima. Haleluya. Tunajua waliookoka wanashutumiwa, wanaambiwa wamelalia masikio, wanaambiwa ni kama hawajui, wanaonekana ni watu wamechanganyikiwa. Tukianza kuimba hapa Ni kama tumechanganyikiwa. Wacha nikwambie brother, kuimba kwetu si kuchanganyikiwa. Tulichukua hatua za utu uzima, tukianza kuomba, tukiinua mikono juu, si kuchanganyikiwa, ni hatua za utu uzima. Tukianza kusifu, tucheze kila dansa, si kuchanganyikiwa, ni hatua za utu uzima. Mwambie mwenzako high five, mwambie hatua za utu uzima. Yeah! Hallelujah! Hatungojei taa za blue na green zinazokuambia ningekuwa ni wewe ningeondoka, ningekuwa ni wewe ningeongoka. Aliye karibu na wewe ana ukimwi, aliye na wewe ana kisonono, aliye karibu na wewe atakuambukiza. Hatuongojei taa za blue na green. Tunasifu Bwana jua likiwa hapa. Hatua za utu uzima. Hatuogopi kucheza cheza, maana hata dansi zetu ziko na adabu, ni za utu uzima Bwana. Tukisema tukiimba nyimbo zozote tunamsifu Bwana vizuri, hatuangalii dini, ni hatua za utu uzima. Mwambie mwenzako ni hatua, mwambie mwenzako ni hatua. Uliza mwenzako kama amechukua hatua, muulize je, umechukua hatua? Muulize kama amechukua hatua. Hatua si kukaa na kadi ya kupiga kura. Hatua si kukaa na kama umerenew line yako ya Safaricom ama ya Airtel. Hiyo si hatua ya utu uzima. Hatua ya utu uzima jioni leo ni kumwondokea Farao na kuchukua hatua za utu uzima na kutembea na kutembea na kutembea na kutembea na kutembea. Ninasema hatua za utu uzima si kutembea na madawa salika na kuwaonyesha watu umetosha. Hata class 8 ulifail, lakini kazi yako ni kutusumbua watu. Ukisalimiwa wamoki hata unasema fine fine, unajiona umefika. Wacha nikwambie, maringo si utu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakienda nyumbani wanasumbua wazee. Akisalimia na wazee, wacha wanasalimia na wazee, habari ya asubuhi, anafikiri hatua ya utu uzima ni kumkunjia mzee macho. Fine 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 fine. Mwambie mwenzako kukunjia jicho si utu uzima huo. Huo ni utoto zaidi. Huo ni utoto zaidi. Wacha niongee siku ya leo. Tuko na hasira na watu wa Salgaa, maanake Bwana ako na mipango mizuri na wao. Wacha nikwambie, utu uzima si kutembea kama lover boy. Eti ukitembea ni kama umedungwa na mwiba. Yaani ukionekana unaonekana ni kama umejaa, ni kama unapiga chuma, kumbe ni kushiba tu ugali na madodo mabichi. Wacha hiyo. Utu uzima si kitumbo, utu uzima si kifua, utu uzima ni kuchukua hatua na kuwasema wacha niteseke na wale watu, lakini nimeokoka. Utu uzima ni kumwambia Bwana, leo nimeamua, hata wanicheke, nimeamua mwenyewe, hata wanikatae katika grupu zao za masengenyo, lakini nimechukua hatua. Nasema nimechukua hatua. Wacha wanitenge hata kwenye kijiji, wacha wanitenge, lakini nimechukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua. Haleluya. Wanawake wanafikiria kuchukua hatua ni kuwa na nywele refu na kila wakati kufanya tu. Mwambie waachana na hiyo mambo. Waacha hizo sarakasi. Waacha kukonyelea wazee wenyewe macho. Utu uzima si kulala na wanaume watano kwa siku. Utu uzima ni kuheshimu mwili wako na kumpatia Bwana mwili wako. Wacha niongee. Utu uzima si kulala na kila kabila. Leo uko na Mwendee, kesho uko na huyu, kesho uko na Masai, kesho uko na Mkale. Huo si utu uzima. Kazi yako ukikaa karibu ni kuambia watu, niliangukia Njeri. Baada ya Njeri nikaangukia mtu fulani. Hata uko na watoto wa kila aina, si Masai, si kila kabila, wewe ni Mkenya halisi. Hata ukawa akukudenja, hiyo sio hatua ya utu uzima. Acha nikwambie leo, hatua za utu uzima ni kukataa anasa za ulimwengu, ni kukataa furaha za ulimwengu, ni kukataa mambo ya ulimwengu na kuchukua hatua za kumfuata Yesu. Haleluya.
Nasema utu uzima ni kufanya uamuzi ndani yako. Utu uzima si kufanya wala si kukaa katika dini. Ni kweli unaweza kuwa na wenye dini, ni kweli ukakaa kwenye dini, ni kweli ukajulikana kwenye dini, hata labda uko na cheo kwenye dini. Sio dini itakupeleka mbinguni, ni kumpokea Yesu. Dini zote ninaziheshimu, lakini namheshimu zaidi ni Yesu. Tunaweza kuwa makanisa tofauti, lakini wacha nikwambie, kama uko kwenye dini, unaimba kwaya ndio, uko ni kiongozi ndio, wewe ndio monitor, hata labda wewe ndio prefect kanisani, lakini kama hujaokoka, basi na hatua zako zote utaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakaa, Musa akakaa, Musa akaishi, Musa akakaa pale, lakini akajua ya mambo yote ambayo nimekuwa nikifanya ni utoto tu, ni mambo ya utoto. Wacha leo nichukue hatua. Bible inasema na Musa alipokuwa mtu mzima akachukua hatua za utu uzima, akasema ni heri niteseke na wanaoteseka, ni heri nichekwe na wanaochekwa, ni heri nikaimbe nyimbo ambazo zinakaa kuboesha boesha kuliko kwenda kuimba katitu na kuimba nyimbo za giza giza na mwisho wake upeleke jehanamu. Hatua za utu uzima ni kufikiria kesho yako itakuwa namna gani. Hatua ya utu uzima ni kujua baada ya kufa nikizikwa ndio ninaenda wapi Yesu akija. Maana Bible inasema ghafla binufu mwana wa Adamu atakuja na kila jicho litamuona, walio hai wataenda kumpokea, na makaburi za wafu walio wenye haki zitafunguka, na kila jicho litamuona, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako chukua hatua. Leo ni siku ya kuchukua hatua. Wacha kuonekana wewe ndio mamena, wacha kuonekana wewe ndio kila kitu, wacha kuonekana wewe ndio kahaba chairman, wacha kuonekana wewe ndio mbabe. Siku ya leo nimeleta habari za kuchukua hatua za utu uzima.
Amen. Mtu wa Salgaa, hebu mpe Yesu makofi mazuri. Ni wakati wa watu kuchukua. Sikiza, sikiza nikuambie dakika moja ndio nikuachilie uende nyumbani. Farao si rafiki yako, mnakaa na yeye. Ukikosa kuchukua hatua za utu uzima, kama Musa alikaa na yeye wakakula na wakakunywa na akaona asaidiki, ukikosa kuchukua hatua za utu uzima utaangamia, ndugu yangu. Ndio maana unaona uko na miaka 28 na unakaa kama wewe ndio mzee kuliko baba yako. Meno imepotezwa na muguka, unaendelea kula. Hata watu wengine leo sababu ya kukaa kwa Farao wakifikiria wanasaidika, hata watu wengine leo hawawezi kunywa kitu moto, hawawezi kunywa chai. Tulipeleka kijana ambaye alikuwa anakaa kwa Farao kule Nairobi, tukampeleka kule Rehab. Alipotestiwa akapatikana the liver, ini inaendelea kuisha, na angeweza kunywa kitu moto sababu alikaa kwa Farao. Sikize niwaambie, kuna vitu watu wanadanganywa. Unadanganywa eti muguka si dhambi. Leo ninakuambia kama mtumishi wa Mungu, nikiwa nimefungua macho na ninakuambia inalewesha. Watu wazee wanaambiwa kulewa kidogo sio dhambi, dhambi ni kulewa nyingi. Na leo nimekuja nikuambie ulevi ni dhambi. Labda ndeni yako inaipapasa papasa, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, nani ako na macho mekundu? Nani ako na majeraha pasipokuwa na sababu? Ni nani anakaa kuchoka choka? Ni mtu ambaye anahangaika kutoka nyumba moja mpaka nyumba ingine. Ni mtu ambaye anatafuta mvinyo kutoka nyumba moja Salgaa anaenda hiyo ingine. Ni mtu ambaye ana amani. Toka kwa Farao. Kwa Farao hakuna amani. Kwa Farao hakuna amani. Sikizeni nyinyi mnajiita vitega uchumi, mlihama kwenu, mlitoka kwenu, mkae kwa hii barabara, eti mnauza ile biashara ya Sigalame ambayo haijulikani ni gani. Nimemuona Sigalame Anaishi kule Salgaa, na huko Salgaa anafanya biashara, na hiyo biashara haijulikani ni gani. Sikiza nikuambie, haleluya, toka kwa Farao, toka kwa Farao, toka kwa Farao. Maisha yako yatabadilika ukitoka kwa Farao. Utapata tumaini ukitoka kwa Farao. Sikia, watu wa Salgaa, biashara ni kidogo na unaitafutia vitu zingine. Watu ambao wanafanya biashara walienda wakapewa vitu. Tukiwa tukihubiri kule Machakos na ndugu yangu Pastor Kaka, niliambia watu wa Machakos, niliombea kijana kule Nairobi. Tuliombea kijana kule Nairobi, anapanda ukuta kama lizard. Nilipomuuliza shida ni nini, akaniambia alienda akapatiwa eti kitu ya kumsaidia afanye biashara vizuri. Ndio, na sio biashara ya maana alikuwa anafanya, alikuwa anauza mayai. Nikamuuliza, wewe hata yule mtu hajaenda shule, si anajua ukichemsha mayai na usungushe itanunuliwa? Wacha niwaambie wale watu ambao katika mji huu wanafanya biashara ambazo walipewa nguvu zingine, tumeshika anga. Sikiza nikuambie, tumetumwa na Mungu ambaye alikuwa kabla hujazaliwa. Tumeshika anga. Kama tukikuja huku kushika anga ya mji huu na tuamue ya kwamba watu wanafaa kutulia, mnatulia. Tunatuliza anga, tunatuliza anga ya mji huu. We suffocate every business ambayo ina uhusiano na kuzimu. Watu ambao wamefuga wanyama, wanakaa na wanyama na hawana barua ya watu wa KWS. Unaongelesha kope kila asubuhi. Watu ambao wanafunga biashara ambazo ni za giza. Sikiza nikuambie jioni ya leo, katika mji huu wa Salgaa, wakati Musa alikuwa mtu mzima, aliamua. Musa hakuambiwa na angoli yake, aliamua. Musa hakuambiwa na bwana yake, aliamua. Sikiza nikuambie, uamuzi ni wako. Unaweza kaa katika mji huu miaka mingi, lakini unafaa kuamua kutoka kwa Farao.
Wahifadhi hawa, waongoze kwa njia zako. Ninavunja utawala wa giza na dhambi katika mioyo yao. Kila level ya addiction, addiction ya dhambi, uzoefu wa dhambi, uzoefu wa pombe, uzoefu wa mkoka, uzoefu wa miraa, uzoefu wa kila aina yote ya dhambi, uzoefu wa kila aina yote ya uovu, katika jina la Yesu tunatangaza in the name of Jesus ya kwamba tunaweka uadui kati yao na dhambi, na Bwana unatawala maisha yao kuanzia leo na milele na milele. Jiinulie kizazi ambacho kitakupenda na kukutafuta katika mji huu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.